Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
What's good? Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambayo tunakupa info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Kuwa mwanafamilia wa Rick Media ni rahisi sana. Kikubwa ambacho unaweza kufanya ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini ukisha subscribe hakikisha kwamba una turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Leo hii kwenye E-Trending ya Rick Media tuko na Diamond Platnumz, CEO wa WCB na Wasafi Media. Ameweza kuingia kwenye headlines tena baada ya rapper maarufu ulimwenguni anayefahamika kwa jina la WIZKHALIFA kumfuatilia, kumfuata, sema kumfollow kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Hii ni good news sana kwa sababu wasanii wakubwa wakianza kukufuatilia inamaanisha kwamba una kitu ambacho wao wako interested na wewe. Karibu sana, hii ni E-Trend ambayo inapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania ambao kwa sasa wana simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 17, unaweza kuipata kwenye maduka yote ya Tecno Mobile Tanzania, lakini pia tuko na Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Bana, as I told you kuhusiana na Diamond Platnumz, ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz pale, kati ya watu ambao wamemfollow sasa hivi ninavyokuambia leo hii ni rapper WIZKHALIFA. Tunamfahamu WIZKHALIFA ni kati ya marapa wakubwa sana ulimwenguni na wana mashabiki wengi sana. Ukiangalia kwenye ukurasa wa Instagram wa WIZKHALIFA mpaka sasa ana followers zaidi ya milioni 30. So unaweza ukaona wasanii wako wangapi au kuna watu wangapi ulimwenguni mpaka WIZKHALIFA akaja kumfollow Diamond Platnumz. It means kuna kitu ambacho anataka kukipata kutoka kwa Diamond Platnumz au kuna kitu ambacho amekuwa interested kwa Diamond Platnumz mpaka kuamua kumfuata. Na ukiangalia nguvu ya Diamond Platnumz sasa hivi kwenye muziki ni kubwa sana kiasi cha kwamba hata msanii wa nje akifanya naye kazi basi anaona impact yake kwamba huyu jamaa huyu nikifanya naye ana mashabiki mamilioni ya watu, so naamini kabisa kazi yangu itaenda. So hii ni good news sana kwetu sisi na inazidi kutupa nguvu kwamba muziki wetu unazidi kutambulika zaidi na wasanii wetu wanapewa thamani sawa na wasanii wengine ambao tumekuwa tukiwaona wakifanya vizuri ulimwenguni kwa ujumla. WIZKHALIFA, as I told you, ana followers mpaka sasa milioni 32.3 huku akiwa amewafollow watu 1300 tu ulimwenguni. Umeelewa? Na katika 1300 hao Diamond Platnumz yuko naye pale. Na kwa upande wa WIZKHALIFA, yeye kwa upande wa East Africa amewafollow wasanii wawili tu ambao ni Eddy Kenzo na Diamond Platnumz. By the way, hii sio jambo geni sana kwa Diamond Platnumz kwa sababu hata rapper P.DIDDY billionaire huyu amemfollow Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wa Instagram. So unaweza kuona kwamba Diamond Platnumz anazidi kuchanja mbuga na sasa hivi yuko nominated kwenye tuzo za BET as Best International Act. Kuna mengi ambayo tutayapata mwaka huu kutoka kwa Diamond Platnumz. So kikubwa zaidi ambacho sisi tunapaswa kukifanya ni kumwombea tu ili azidi kufanikiwa, kwa sababu mafanikio yake yeye ndiyo mafanikio ya industry nzima ya Bongo Flava, na wasanii wengine pia wanakuwa rahisi kutambulika huko nje kwa sababu kuna mtu tayari ameshatengeneza njia. Mimi naitwa Ricky Kiselala San, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.